Wakabet ni betting company kutoka Tanzania ambayo inashindisha hela nyingi zaidi kwa vijana ambao wanatumia Das Company. So bet now sasa hivi kupitia simu yako ya mkononi kwenye app ya Wakabet, ingia pale, andika jina lako, andika nambari yako ya siri, andika nambari yako ya simu. Baada ya hapo ingiza key code ambazo ni EATV. Dane, kupitia karibu na tele za bonus utakuwa ni moja ya washikaji ambao mtajishindia hela nyingi zaidi mpaka milioni 69 za Kitanzania. Yeah, that's kupitia Wakabet. Tuko part now now kupitia Big Stories za eNewz. So it's a 2020 Joe. I got my girl Kiro again and again. We bibie. Ni aje?
I love this shwari mambo.
Ah, si unajua tumekuwa mapapa. You look good. Eh, bana, waga unanikill sana. Eh? It's happening now. So kitu gani ambacho kimetokea leo nini? Unatujuza nini?
Kwenye Big Stories leo tunaye Moni Central Zone.
Yeah.
Moni bwana, tangu ameachana na naye watu wamesema design fulani hivi kama anashuka kimziki, kitu ambacho kwake amesema sio kweli, ni kwamba tu anajiandaa kutoa kazi zake nyingi na kubwa kuanzia Januari hii mwaka 2020. Anasema amejipanga vizuri sana kwa sababu ameingia kwenye mikataba ambayo itamwezesha yeye kupata mafanikio zaidi tangu aanze muziki wake.
Yeah.
So design fulani hivi kama watu wamechukulia sio, yani yeye kushuka kimziki kisa kuachana na dem ni no, kwake hapana.
Oh man, kumbukwe Moni pamoja na Nai bana kuwa akitajwa sana na shows za burudani hapa Tanzania kwamba ni strong couple, ni couple fulani hivi baada ya Nahreel na Aika.
Yeah.
Basi katika wana umeona skendo zilikuwepo lakini zilikuwa za kawaida tu.
Ehe, wanapata Moni na Nai. Yes, na Moni ameongezea kusema kwamba yeye ikitokea kwamba katika ile process ya kurudiana ikatokea, yeye hana shida, yeye yuko tayari muda wote kurudiana na Nai. So Nai mfikirie Moni kwa uchache.
Relationship haikupi verse, unajua zi au chorus kali, unajua zi mzee, verse au chorus kali ni mind yako, mindset yako. La Moto unalionaje, au sio bwana? Last time kama wiki siku mbili tatu mwenyewe umenitumia clip ya La Moto, unaruka, una enjoy. Yaani mziki lazima unaenda worldwide. Haijalishi as long as wewe uko vizuri, ni mkarimu kwa mashabiki wako, unawapa kitu kizuri. Umeelewa? Life yako personal haiathiri mziki wako. Umeelewa? Japokuwa stunt zipo kwenye moja na mbili. Lakini kwangu mimi naona it's a bless. Nimefanya wimbo kama La Moto ni wimbo mkubwa sana, kwa hiyo yeah man.
Ungependa kurudiana na baby mama yako?
Hayo inategemea. Hiyo inategemea.
Bado mnaongea ama ni watu ambao hamuongei sana?
Na mipango kibao ambayo tulikuwa bado tunaifanya pamoja. Yeah.
Ambao bado mnaendelea kuifanya?
Yes, of course. Una mipango mingi. Unajua unapokuwa unakaa na mtu mnakuwa mna mipango ya pesa, mna mipango ya hivi, mna mipango ya hivi. Kwa hiyo inapotokea kunakuwa kuna hitilafu, tunaposema kuwa kuna wadui, ina maana which means mnaweza kujibomoa wote wakati mlikuwa mna plans kibao, mna biashara zinaendelea, mna mambo yanaendelea. Kwa hiyo vile vitu vyote vya kifinance ambavyo tulikuwa tunaendelea kuvifanya pamoja, tunaendelea kuvifanya pamoja.
Mimi naomba tulimalize hili hapa leo. Zile ups and downs zenu zote ambazo tunaziona, kuachana kwenu, kurudiana, nini ambacho kinasababisha?
Ni situation tu ambazo zinajitokeza kwenye mambo. Hata wewe mwenyewe ukikaa ndani, yani kwenye mambo yako mawili matatu mwenyewe ukienda ofisini unaona da kweli hapa pazito. Either wewe unasababisha chanzo au either wewe bibi anaweza kawa chanzo, umeelewa?
Mama na speed sana.
Kwa hiyo umeelewa, hamna issue kama hiyo. Kwa mara nyingi kwanza issue nyingi zimetokea, mimi ndo nimekuwa nikishutumiwa kama ni mtu fulani ambaye labda na mieusho. Umeelewa? Kwa hiyo nimekuwa niko accused. Huwezi kuniona mimi nalalamika, lakini mara nyingi ndo amekuwa akilalamika. Kwa hiyo ni kutokana na kazi yangu na position ambayo mimi nakuwepo, inamsababisha yeye yuko comfortable, anakuwa anaona kama mimi labda namzingua, umeelewa? Kwa hiyo mara nyingi ndo nakuwaga hivyo.
Mimi nafurahi kuongea na 2020 ukiwa na energy ya kutosha mwanangu, ukiwa na support kubwa sana na ngoma inazidi kwenda, mambo ya moto.
Extended playlist au sio bwana, ngoma zaidi ya 5, video kubwa au sio bwana? Na yes, Januari hii au sio bwana, tutakuja na project kubwa, La Moto ni kubwa, tunataka tuje kwa kubwa zaidi. Na by the way 2020 au sio bwana, tuko sign na Rooftop Entertainment, so Majengo Sokoni / Rooftop. Kwa tunaongeza nguvu ya kufanya kazi. Tunaamini tija itaongezeka. Kama tulikuwa tukifanya kazi wenyewe na kwa kubwa, tunaamini itaongezeka kwa kubwa zaidi kwa kuna management. Kwa hiyo watu get ready baby.
Kwani umeingia huko mwanangu? Mimi nilitegemea labda utafanya kazi peke yako zaidi kuliko kuingia rooftop.
Kwa sababu na vitu vingi ambavyo mimi nahitaji kufanya kwa uwanja mpana. Rooftop napata vitu nafikiri napata vitu vingine ambavyo ni extra zaidi ambavyo vitakuwa vinanijenga mimi. Umeelewa? Proposals za endorsement, umeelewa? Niko na deals, umeelewa? Kabla sijaanza kutoa hata project, nimekutana na deals na mikataba ambayo naona itanufaisha mimi kwenye muziki wangu. Vitu wangu kuweka sawa, jinsi ya kuuza muziki wangu, jinsi ya kufanya kushoot na connections za collaboration na vitu kama hivyo.
Sio nyonge.
Nikijumlisha na mimi na nguvu yangu niliokuwa nikifanya, naona Tapiga hatua kubwa kwa watu wa get ready kwa extended playlist. Inaitwa Street Love, itakuwa na ngoma zaidi ya 5. Yeah, itakuwa kwenye mahadhi ya mapenzi na mandhari tofauti tofauti, maudhui tofauti tofauti. Project kubwa kabisa hii man, exclusive kabisa.